Au tarajia au kuwaza siku moja labda unaweza ukamchiti wewe mume wako?
Na mwili.
Na mwili.
Na mwili kabisa. Naweza kumchi.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuwa hujakosea bwana, au vipi? Na leo ndani ya televisheni za Benety Media nimekusogezea piskali bwana, au vipi? Roy waga ni mchaka mchaka na mademu hapa nyumbani kwetu. Mtoto amekaa huyo, ukimcheki tu unasema yes, peace ya kwenda. Nikamwona leo sio vibaya nimsogeze ndani ya televisheni za Benety Media tupige mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Mambo poa?
Oh, poa.
Umepoa sana dadangu.
Kawaida yangu.
Kaa kwanza vizuri, kaa kwanza vizuri jamani. Unajua hapa ambapo unaangaliziwa na watu wengi afu kwa vile umepoa poa afu mtoto mzuri hivyo sio poa.
Sipoi, kando kawaida yangu.
Poa. Ndio kawaida yako eh? Ya, tuzungumzie kwanza leo ni first time kutembelea Benety Media au ni mara yako kwanza kuhojiwa hapa bwana? Labda unajisikiaje kwanza kuhojiwa hapa?
Najisikia tu furaha sana.
Sikia furaha. Ya, tungependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Faima.
Unaitwa Faima. Ya, mtoto mzuri hivi. Ya, au sio? Ah, tabasamu. Ah, tuzungumzie Faima bwana, vipi? Jimbo hili hapa lipo wazi au kuna mtu ambaye anamiliki hapa kwa Faima?
Kuna mtu anamiliki.
Mtu anamiliki. Au sio? Ndio ambaye anagharamia mpaka hivi vitu vyote.
Na ukiwa ninapendeza ni yeye.
Yeye. Ya, tuzungumzie kiatu tu na nguo na begi au vipi? Ndio vitu ambavyo kidogo unaona tumetupia kabisa. Tuzungumzie kiatu, na ulichukua shilingi ngapi kiatu?
Kiatu nimechunga shilingi 10,000.
10,000. Nguo hiyo hapo.
25,000.
Kibegi
15,000.
15,000. Ya, Fatu ni mtu ambaye waga anapenda vitu vya bei kubwa sana au tu vya kawaida?
Vya kawaida, mimi hata kombo navaa.
Hata kama unavaa.
Kupendeza ni style ya mtu.
Kupendeza style ya mtu. Au kupendeza ni mfupa bana. Au
Mfuko upendezagi, mtu naye anapendezagi.
mtu anapendezaga. Nakubali sana kwa kunikosoa. Ya, tuzungumzie Fatu bwana. Fatu ni mzuri, labda uzuri wa Fatu ameurithi kwa nani?
Kama mamangu.
Kwa mama yake. Alikupa uzuri huu hapo. Tuzungumzie vitu ambavyo Fatu waga anapenda kuvitumia. Twende kwa kipande wa mafuta. Labda Fatu waga anajipaka mafuta ya shingapi mpaka shingapi?
Najipaka mafuta 55,000.
55,000 au sio? Ya, hiyo hapo ni hela ambayo waga inatoka kwenye mikono ya Fatu au kwa bofu wetu hapo?
Nanunuliwa.
Nanunuliwa. Au sio? Ya, tuzungumzie wanawake wengi waga wakipenda kutoka au vipi? Kwenda kwenye sherehe, kwenda tu weekend, waga wanazingatia vitu vingi sana. Fatu waga anazingatia vitu gani?
Cha kwanza nazingatia kwanza ni hela.
Hela. Labda ni hela ni shilingi ngapi ambazo kiupande wa Fatu anasema mimi nikitaka kutoka tu mimi waga naweka kadhaa kwanza chini?
Kama 100,000 hivi.
Kama 100,000. Hiyo ndio ya kuzunguka nayo tu. Au sio? Ya, Faima, tungependa kujua Faima. Ni vitu gani ambavyo vikikosa ndani mwako tu waga unachukia sana?
Chakula.
Chakula. Au na ni vitu gani ambavyo waga vikosi kabisa ndani mwako?
Chakula tunaikosa kitu ndani mwangu.
Chakula iko sawa. Ya, moja kati ya kauli ambayo sasa hivi ipo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanamke ambaye ana shepu atiwe sero. Labda kwa Fatu iko vipi? Ni kauli hapo tunaweza tukaruka nayo kwake au vipi?
Sina shepu. Na sero tuliwekaga tukatoroka.
Sero mliwekaga mkatoroka bwana.
Tulitoroka sero.
Ya, tunajua wanawake wengi hapa nyumbani kwetu waga wana mambo mengi mengi tu kwako Fatu. Labda tutarajie kuona ndoa lini kwa Fatu?
Kwa sasa hivi hapana.
Sasa hivi hapana. Kwa nini?
Sitaki tu zangu kuolewa.
Hutaki kuolewa? Yeah. Najua we ni mmoja kati ya mabinti hapa nyumbani kwetu. Hapa nyumbani kwetu pana kauli mbiu ambayo waga inaongea kuwa mabinti hapa nyumbani kwetu wana tamaa sana, ndio maana waga wanazaa sana au wanabebeshwa mimba sana. Kauli hapa ipo sahihi kabisa kuzungumzia kwa waga ni tamaa ndio waga inawapelekea mzazi sana au vipi?
Tamaa ibebeshi mimba.
Ndio.
Ni mapenzi tu.
Ni mapenzi tu. Labda ukisikia mtu kama anaongea kauli kama hiyo, labda una lolote la ambalo unaweza kumwambia kuhusiana na kauli hii?
Mimi sisimwambia chochote, na wacha tuongee, akimaliza atalala.
Ndio. Ya, hivi ukiwa tu upo sehemu fulani ya mmekaa au vipi, ukaona mwanamke mwenzako anawatamkia wanawake wenzako kuwa ni malaya wale, labda unaweza kumchukuliaje?
Naye pia ni mwanamke, naye ni malaya.
Nakubali sana.
Hey.
Ya, Fatu, vipi hapa nyumbani kwetu ushawahi kusafiri labda kwenda KD au DCM da?
Nisheshe tu Kigoma.
Sheshe Kigoma. Na labda waga ni mapenzi yako kwenda mara moja mara moja Kigoma au niyo raundi ya kwanza tu?
Raundi ya kwanza tena ni kwenda kuangaliana.
Kwenda kuangaliana au sio? Ya tuzungumzie gharama ya Fatu ambayo kwa mwezi waga anatumia shilingi ngapi kwa vitu vyake vyote ambavyo waga ananunua? Viatu, nguo, kujipendezesha, kusukwa, vitu kama hivyo. Kwa mwezi waga anatumia gharama ya shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Hiyo haikwepeshi, waga iongezeke kuzidi hapo.
Hapana, mume wangu mwenyewe tunajua hivi mwezi nafika, acha nitumie hela.
Kwa hiyo ushaolewa?
Niliolewa hivi niko maskani mwangu.
Au sio? Vipi, mtoto yupo kweli?
Yupo tena na wawili.
Wawili.
Eh.
Huyo hapa hapa ambapo naongea hapa naongea na singomaza bado.
Yaani.
Singomaza mzuri hivi.
Yaani singomaza mwenyewe, mshangazi, tena sio mshangazi, shangazi kati.
Nakubali sana. Sema nini? Ya mara nyingi waga wanasema kuwa ni kitu gani ambacho waga kinapelekea sasa ukiingia kwenye ndoa afu utoke kule kwenye ndoa yako na urudi nyumbani, kitu gani ambacho waga kinapelekea kikubwa zaidi?
Matatizo tu na mume wako.
Matatizo. Kwako ilikuwaje?
Mimi kwangu ilikuwa tu sawa. Yaani kwa Marekani ningekuwa kwangu.
Ingekuwa kwako.
Kwa sababu mume wangu alikuwa anipenda sana, ikifuta watu tunapendana.
Kwa mnapendana. Ila sasa hivi waga au tarajia au kuwaza siku moja labda unaweza ukamchiti wewe mume wako.
Na mwili. Na mwili kabisa. Naweza kumchita lakini sasa hivi.
Sasa hivi. Ndio maana ulituambia kuwa mpaka sasa hivi ndoa so vitu vyako sasa hivi.
Kwa sasa hivi hapana.
Ya moja kati ya wanawake ambao kidogo hii kauli nishawahi kuisikia kwenye social media za hapa nyumbani kwetu kuwa masingomaza waga wakishazaa tu mtoto mmoja waga anajitupilia sana au vipi? Labda hii kauli waga iko na ukweli ndani yake au?
Kujitupilia sana ni hali ya yule mtu. Kama mimi natoa wili, naye atatoka natoa wili.
Hakuna.
Sijitupilii.
Mtoto umekaa.
Ota nayo ni kichwani mwangu.
Nakubali sana. Ya tuzungumzie hili hapa au vipi? Kuhusiana na masingomaza bwana au vipi? Tunaona Fatu alituambia hapo kwa ni singomaza. Labda tunaweza tukamlinganisha na masingomaza hapa nyumbani kwetu.
Hapana, amesilinganisha. Mimi ndo admin.
Wewe ndo admin. Ya kwa nini useme hatuwezi tukakulinganisha?
Hapana, kwa sababu hatufanani.
Hatufanani. Umewapiga chini sana.
Yaani mbali.
Labda ni kitu gani ambacho wewe unacho ukiwaangalia baadhi yao hapa ambapo waga unaishi nao karibu na wengine ambao ushawahi kuona tunajua hapa ni singomaza, labda unaona ni kitu gani ambacho umewapiga sana?
Yaani nimewapiga na wazidi kupendeza.
Ndio.
Nadhani nikipita utafika sijazaa.
Kwa sijazaa. Kama mtoto 2000 bado wote huyu.
Kumbe mimi mshangazi.
Nakubali sana. Sema nini? Neno lote ile kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu.
Nawapenda na wazidi tu kunifuatilia.
Vitu kama hivyo. Au si? Ya big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa ulikuwa na mimi naitwa Roy OG, ukipenda nita Edo Master, tutakuja kosea bwana vipi? Na nilikuwa na Faima na tulipiga mastori mengi tu, kama ulianza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Fanya kama na subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Nyuma kamera niko na director Zege.